Uislamu umezaa ugaidi. Bila Uislamu kusingekuwa na vikundi vya magaidi. Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya ABM Channel, mpenzi mtazamaji, na kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Tunaangalia leo pointi hii, bila Uislamu kusingekuwa na ugaidi, kwa sababu ndivyo ambavyo inaaminika na katika ulimwengu tulionao kuwa Uislamu ndio chanzo kikuu cha ugaidi duniani. Na ndio maana makundi yote unayoyaona, Hezbollah, ISIS, unaona Tanzim Karim, unaona Boko Haram, unaona Al-Shabaab, unaona Al-Qaida, yote haya ni makundi ya Kiislamu. Kwa hiyo bila Uislamu kusingekuwa na ugaidi. Nataka niliangalie vizuri. Nataka niliangalie vizuri. Usikimbilie kwa mbele kwenda kuenda mbele hivi alafu unataka hey, wewe umeanza kuongea nini? Mtu mwingine anaanza kutukana hata hajaingia ndani, maskini hajaangalia. Lakini nataka tuiangalie vizuri hapa kwa sababu unajua tuna dini mbalimbali, lakini dini kubwa sana unaona ni ya Ukristo na Uislamu hasa duniani. Tuna dini nyingi kama za kina Krishna, Hinduism, Jews, yani dini ni nyingi, lakini dini ambazo ni kubwa sana duniani ulimwenguni ni hizi dini mbili, Christian and Muslim, ndio dini kubwa sana sana. Kwa hiyo hapa lazima tuweze kuangalia. Kwa hiyo sasa kuna watu wanajua kabisa katika akili zao kuwa pasina Uislamu tusingekuwa na ugaidi leo, wakidhani kuwa Uislamu na ugaidi ni kitu kimoja. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Kwanza nataka unielewe kwamba Uislamu sio ugaidi na ugaidi sio Uislamu. Nataka unielewe vizuri na utashangaa, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, unaongeaje mambo ya Uislamu? Naomba tuende pamoja ndugu yangu, usinitangulie mbele. Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti. Muislamu wa kweli sio muuaji, ila Muislamu wa kweli ni jasiri. Nafikiri nimeeleweka. Muislamu wa kweli sio muuaji, Muislamu wa kweli haogopi chochote kile. Kumbuka hata msaafu unachokiongea unasema kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, lakini Allah ndiye atiaye uzima. Naomba unielewe vizuri sana kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa propaganda, tunaishi kwenye ulimwengu wa uongo, tunaishi kwenye ulimwengu ambao unatufanya mimi na wewe, wewe kama ndugu yangu tuweze kugombana, mimi na wewe tuweze kugombana, kisa mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Hii ni programming, ni matokeo ambayo ya watu wamekaa chini na walipokaa chini wakasema twende tupeleke conflict ya kutumia dini kwa namna hii. Leo hii makundi yote yanayoaminika kuwa ni ya nini, ni ya Waislamu, ambayo ndio haya ya Kiislamu yanayoaminika kuwa ni ya Kiislamu, makundi haya yote yametengenezwa na Marekani na Israeli pamoja na Uingereza. Nitaanza kuongea hapa. Ndio maana nakwambia hapa tuna vitu vingi sana tunavyovifahamu, lakini sasa kwa bahati mbaya huwezi ukaongea sana hapa kwenye mtandao wa YouTube, wanaondoa haraka na wanaweza wakafuta na akaunti kabisa isiwepo kabisa. Watakwambia wewe sijui nini unapoteza watu, lakini ni ukweli, wanajua kwa huyu mbona ameanza kushtukia mambo yetu. Kwa hiyo sasa nianze na kundi la ISIS, Islamic States. Nafikiri wote tunalijua. Hili ni kundi ambalo ni kundi la kigaidi. Na hili kundi liko hapo Mashariki ya Kati. Hili kundi ungeshangaa liko kwa sababu gani, au ni nini hasa linachokidai hapo Mashariki ya Kati? Kundi hili hasa hasa, yani ungeshangaa linafaidika vipi na mauaji linalofanya, yanafanyika mauaji ya watu na nini? Ni nini hasa kinachotokea hapa? Lakini Edward Snowden nafikiri tunamkumbuka vizuri, alikuwa jasusi wa Marekani, baadaye akaamua kuondoka, alafu akaanza kutoa siri za Marekani. Huyu bwana aliongea kitu kimoja, alisema hivi kuwa ISIS ni kundi ambalo limetengenezwa na CIA ya Marekani, Mossad ya Israel na M16 ya Uingereza. Naomba unielewe vizuri.
Haya mashirika ya kijasusi, shirika la kijasusi la Marekani CIA, shirika la kijasusi la Israeli Mossad na shirika la kijasusi la Uingereza M16. Hawa ndio waliounda kundi hili la Islamic State kwa malengo mawili kama sio matatu. Tayataja mawili. Kiongozi kwanza, kiongozi wa hili kundi la ISIS jina lake anaitwa Abu Bakar al-Baghdad. Yes, amenisaidia pale Blaza. Abu Bakar al-Baghdad ndio kiongozi wa hili kundi. Lakini ukijaribu kuangalia huyu Abu Bakar al-Baghdad, huyu ni Mwisraeli, ni Myahudi. Jina lake anaitwa Elliot Shimon, ndio jina lake, na wazazi wake ni Wayahudi, lakini ndio kiongozi wa kundi la Islamic State. Kwa nini wameanzisha haya makundi? Wameanzisha haya makundi kwa sababu ya kundi hili kama lilivyoanzishwa. Ya kwanza ni kupigana na maadui wa hayo mataifa sasa ambayo nimeyataja. Yaani hiyo ndio sababu ya kwanza, yaani kupigana na maadui hapa Mashariki ya Kati. Haya makundi yapigane na wale maadui wa taifa la Marekani, Uingereza na Israeli. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni wao kuja kuvamia nchi ambayo itapigana na hili kundi, kwa maana ya kwamba inakuja kusaidia hii nchi kwa ajili ya kukabiliana na wale magaidi, ili tu walete fujo, wachukue wanavyovichukua na kujaribu kuvuruga amani ya dunia au amani ya ulimwengu. Kwa hiyo unatakiwa uelewe sasa, hili kundi halina ushirika wowote na Uislamu. Ni kundi ambalo limeanzishwa chini ya kivuli cha Uislamu. Nakumbuka hata nani, Hillary Clinton alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, mambo ya nje ya Marekani wakati wa utawala wa Rais Barack Obama, rais wa 44, alipokuwa anaongea kwenye ile Senate ya Marekani alisema kuwa wao ndio walifanya mpango chini ya Rais Ronald Reagan, waliofanya mpango wa kuwaondoa ule umoja wa Kisovieti katika nchi ya Afghanistan. Na walipoamua kufanya hivyo wakasema sasa tutaenda na namna gani? Ndio rais wa Marekani akaja na wazo kuwa no, tunatakiwa tuende sisi tukarikuruiti wale mjahidina kule Pakistani pamoja na intelijensia yao na majeshi yao ya IS, intelijensia IS ya Pakistan pamoja na majeshi yao, alafu wao tuwabebeshe ile brand ya Waislamu Wahabi, waende kule wawe kama wao ndo wameenda kupigana na wale watu kule. Alafu kweli wakaenda wakawapa silaha za kisasa, wakawapa mafunzo, na baada ya hapo wakatoka pale wakaenda huku na kweli wakawang'oa ule umoja wa Kisovieti pale Afghanistani, ule umoja wa Kisovieti wakaondoka wakakimbia na wakawacha. Ndio huyu sasa Hillary Clinton akawa anasema, tukawaambia sasa sisi tumemaliza kazi yetu, tunaondoka, tunawaachia nchi yenu. Tulipoondoka tukasahau kuwa tulikruiti watu huku, tumewapa mafunzo ya kijeshi, tumewaachia silaha za kivita, na wao ndio hao wanaendelea kuua watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa, je, hii hao waliobeba hii brand ya Wahabi walikuwa wana ushirika gani na Uislamu? No, ni mataifa ya nje ndiyo yanayoleta hiyo propaganda uonekane kama Uislamu ndio chanzo cha ugaidi duniani. Lakini naomba nikuulize swali moja wewe mwenyewe hapo ulipo. Naomba niulize swali moja tu. Unakumbuka kutokea mwaka 1885 King Leopold wa pili alipoichukua Kongo, aliua Wakongomani milioni 19. Miaka 23 baadaye utawala wake uliendelea, na baada ya hapo tena utawala huo ukaendelea miaka 50 mbeleni. Baada ya hiyo miaka 50 akaja akatokea mzalendo ndani ya Kongo, alikuwa anaitwa Patrice Emery Lumumba. Hao hao tena Wabelgiji wakamuua tena. Alafu walipomuua wakapandikiza dikteta ambaye alikuwa ni Sese Seko Mobutu, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Walipompandikiza pale akaendelea akaendelea mpaka leo hii Kongo haijatulia. Lakini huo mwaka kuanzia mwaka 1885, miaka 23 mbeleni, tunakumbuka hapa King Leopold wa pili aliua hapa Wakongomani milioni 19, na alipotoka kule hii serikali ya Ubelgiji alidanganya kuwa anaenda kuanzisha mradi huku Kongo ambao unaitwa Humanitarian Project, alafu na kupeleka Yaani watu wa Kongo waache kuabudu katika miungu, wawe ni Wakristo, waanze kuabudu. Lakini alichoenda kukifanya kiko nje kabisa ya Ukristo. Sasa swali naomba nikuulize, je, huu ugaidi na uhaini aliyofanya King Leopold wa pili Kongo alikuwa ni Muislamu? Ha? Haya, wanaosoma historia vizuri wanamfahamu bwana mmoja aliyekuwa amezaliwa mwaka wa 1534, alikuwa anaitwa Sir John Hawkins. Alikuwa kijana wa Queen Elizabeth wa kwanza, ambaye walikuwa wanamfahamu kama mtumishi wa Bwana, lakini alikuwa ndio mwanzilishi wa biashara ya utumwa kwenye karne ya 15. Lakini huyu bwana alikuwa anaua watu, na kabla hajaua watu anachukua Biblia anaisoma kwanza. Machoni pa watu alikuwa anafahamika kama servant of God, oh, man of God. Lakini matokeo yake aliua watu wengi sana. Swali langu, alikuwa ni Muislamu? Haya, turudi hapa. Kuna huyu bwana mmoja anaitwa George W. Bush na mwenzake huyu Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza. Walienda wakafanya fujo Afghanistan 2001. Wakaenda wakavuruga hiyo nchi. 2003 wakarudi hapa Iraki, wakaenda wakamuua Saddam Hussein pale Iraki pale. Na katika hizo fujo zote watu kama 600,000 hivi wamepoteza uhai. Swali langu naomba kuuliza, je, huyu Bush ni Muislamu? Je, huyu Tony Blair ni Muislamu? Umewahi kusikia Tony Blair al-Mahmud, eh? Au George Bush Muhammad? Umewahi kusikia hivyo? No. Kwa hiyo sasa utalinganishaje Uislamu na ugaidi kuwa ni kitu kimoja? No, wao wale huwa wanatumia sana hivi vitu ili kwamba sisi tuanze huku wenyewe kugawanyika katika makundi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo unatakiwa mpenzi mtazamaji wa IBM Channel uweze kulifahamu. Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti, yani havilingani, havifanani. Magaidi ni magaidi na Uislamu ni Uislamu tu. Na ndio maana nakumbuka Mtume Muhammad kabla ya kuondoka kwake, siku 8 kabla hajaondoka duniani, alitoa unabii, na unabii huu alisema hivi: kizazi cha tatu baada yangu kitakuwa si mimi, kitakuja kuinuka kizazi kingine ambacho kizazi hicho kitakuwa kinafanya kinyume na yale ambayo mimi nimeyaamuru kuyafanya. Na ndio matokeo hapo sasa kweli tunaona kizazi cha tatu baada ya yeye kuondoka, ule unabii ukaja ukatimia, ndo pakaanza kugawanyika hapa sasa. Wakaja wakatokea hawa wanajiita sisi ni Waislamu wa Sunni, sisi ni Washia, sisi ni nini Answari, na nyingine ni nini Ahmadia, nyingine sijui sisi ndo hawa nini mjahidina wale wa nini. Kwa unaweza ukaona sasa ndio hapo makundi yakaanza kugawanyika. Kugawanyika kwenu, kugawanyika kwetu ndiko kumpa nguvu adui aje kutuvamia kwa urahisi. Wito wangu kwetu sisi wote, sisi ni watu weusi. Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo, kuna mwingine ni mpagani hana dini, lakini wote ni wajibu wetu kuilinda Afrika yetu. Ni wajibu wetu wote kumlinda mama Afrika. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini katika ukuu wa Mwafrika, Mungu ni huyu, ni mmoja, Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Uwe ni Muislamu, niwe ni Mkristo, wote tunamwabudu Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Hizi ni njia tu, ni njia. Niliwahi kuongea hapa, naomba nirudie tena. Mimi hapa wakati nikiwa mdogo, mama yangu aliniambia 2 jumlisha 6 ni sawa na 8. Lakini ndugu yangu pale James yeye akiwa mdogo, mama yake alimwambia 3 jumlisha 5 sawa sawa na 8. Lakini na wewe hapo unaniangalia, wewe mama yako alikuambia 4 jumlisha 4 sawa sawa na 8. Na mwingine tena hivyo hivyo aliambiwa 7 jumlisha 1 sawa sawa na 8. Kinachotakiwa ni jibu, ni njia gani imetumika. Lakini tulipoenda shuleni, hatukuenda shuleni kujua mama wa nane alikuwa wrong na mama wa nane alikuwa yuko right. No, tulienda shuleni tukwenda kujifunza kujua okay, ni njia gani tuweza kutumia ili jibu lipatikane 8. Hata kama ni 9 toa 1 iwe 8. Hata kama ni 20 toa 12 toa ngapi iwe 8. Hivyo yani ndio maana yake. Kwa hizi ni njia ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea ili tuweze kumwabudu yeye, sio tugawanyike katika wanatugawanya. Ndio maana hivyo utakuta unaambiwa Uislamu bwana ni kitu kibaya, lakini huku kwenye jamii zetu tuna Waislamu ndugu zetu, tunaishi nao vizuri. Hakuna, mimi sijawahi kuona Muislamu hata mmoja, mimi kati ya Waislamu ninaoishi nao, akachukua hata tujiwe, acha jiwe, hata akanikata tu hata kibao hivi. Lakini kwenye picha tulio programiwa, tumeprogramiwa vibaya kwenye vyombo vya habari kwamba Uislamu hawa ni magaidi, sijui wanafanya nini na nini. Lakini nenda mfano kama Waislamu kule Dubai, nenda mfano kama Oman, yes, nenda tena nchi gani nyingine, Uturuki, nenda kawakute kule Waislamu. Sasa hawa ni Waislamu au yani ni watu wapole. Hata hapa hapa kwetu Tanzania kuna watu ambao ni marafiki zetu. Yani tena unakuta mtu Muislamu unamuomba pesa, naomba unikopeshe, anakuambia nakupa na utanirudishia kama ilivyo, sitaki riba, kwa sababu msaafu mtakatifu unanikataza kuchukua riba. Ndio maana nikakwambia Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti. Ila magaidi ni wakina nani? Magaidi ni haya mataifa makubwa ambao wao ndio wanaoplant hivi vikundi vya kigaidi. Kumbuka hata wakati wanaenda kumuua Gaddafi waliwatumia wahuni wa Al-Qaeda na wengine wamewatoa sijui Mali huko, Waarabu huko, ndio hao wamewatoa huko, na vikundi vingine wengine wamewatoa huku wapi huko huko hiyo hiyo Mashariki ya Kati. Yaani wale Waarabu wahuni wale ndio wameenda pale, wanakuja kama wanaandamana eti ni wananchi wa Libya, kwa sababu Libya ni Waarabu. Kwa wameenda kuandamana pale, sisi wananchi wa Libya hatumtaki Gaddafi. Gaddafi naye anapoandamana kwamba kwa nini mnaandamana, wanakuja kugundua waandamanaji wana silaha nzito. Hey! Gaddafi akaanza kujiuliza waandamanaji wamepata wapi silaha nzito tena? Kumbe sio waandamanaji, no, ni wamesukwa kwa ajili ya misheni maalum. Mpaka hata hivi vikundi vya kigaidi vilivyoko vyoko huku Afrika, huku hata huku Afrika ya Kati, hata hapa Kongo kuna makundi ya kigaidi, yote yanakuwa funded na hao hao. Wasikwambie mtu. Kuna bwana mmoja nimemsahau jina, lakini yeye yuko upande wa Palestina. Alikuja akasema we realized that Islamic States was funded by our friends. Kwa hiyo hicho kikundi, kwa sababu wanafund hivyo vikundi vinaenda mpaka kufanya ugaidi kule Ulaya kule. Kwa hiyo akasema tuligundua kuwa ni marafiki zetu ndio wanaofadhili hivi vikundi vya kigaidi, na hasa kama hii Islamic State wameifadhili ili iende kupigana na Hezbollah. Yani kwa sababu Hezbollah ukiangalia kwa ndani, yani kwa nje ni kundi la kigaidi, lakini ukiangalia kwa ndani unakuta wana zile movement za ukombozi, kutaka kuwa nchi yao iwe huru pale, wawe huru kwa sababu wanaona kama tunaonewa. Lakini hasa kwa sababu vyombo vikubwa ni vya kwao, basi inakuwa ni rahisi kwa wao kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nikuambie Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti. Uislamu, nini maana ya neno Islam? Maana yake ni nini? Lazima uweze kuelewa, kwa sababu Uislamu maana yake na ugaidi maana yake ni vitu viwili tofauti, havifanani. Yaani Muislamu wa kweli sio gaidi, na gaidi wa kweli sio Muislamu. Kwa sababu ni aya ipi inayomruhusu mtu kwenda kuua wenzake? Okay, kuna watu waliwahi kuniambia aya hii, kuna aya hii nasema ua, kuna aya. Ukianza kufuata hivyo lazima turudi kwa wale wanazuoni watufafanulie vizuri. Ni kama kwenye Biblia, Biblia pia inaruhusu. Umeona, Yesu alikuja kuleta amani, amekuja kuleta upanga, kumfitinisha mtu na baba yake, mtu na sasa usipokuja kwa walimu tukalifafanusha hilo vizuri, utasema kumbe Yesu ni mchonganishi, ni mfitinishi. Umeona? Lakini kumbe lilikuwa na maana nyingine. Lakini kuna andiko humu ndani ya Biblia linasema ni ruhusa wewe kuwa na mtu mtumwa nyumbani kwako. Hapa tunakomaa na utumwa. Watumwa hatutakiwi tuwe watumwa, lakini Biblia inaruhusu utumwa. Lakini linahitaji ufafanuzi ili uweze kulielewa lilikuwa linamaanisha nini, liliandikwa kwa wakati gani, lilikuwa linamhusu nani. Je, ni kila andiko litakuhusu wewe? No. Lazima upate ufafanuzi. Leo hii mtu anakuja na kuambia Biblia imesema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ndugu yangu, mpaka pa kukanyaga hapapo watu wamejaa hapo unapokaa, unaijazia nchi wapi? Kumbuka wakati hilo andiko linaandikwa, dunia nzima ilikuwa na watu wawili tu ambaye alikuwa ni Adam na Eva. Ndio maana anawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze. Hilo sio andiko letu, alituhusu tena sisi.
Maana lazima ujue na wewe namna ya kujipangilia. Haifai kuzaa sana alafu watoto unawalea kama watoto wa nyoka, wanaenda kujitafutia wao wenyewe. Hilo ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo tunaangalia hapa kuhusiana na Uislamu sio ugaidi, na ugaidi sio Uislamu.
Uislamu tafsiri yake submission, kujitoa, kujitolea kwa mema.
Yes. Asante sana ndugu yangu nyuma ya kamera pale anasema Uislamu maana yake ni submission, kujitoa au kujitolea kwa mema. Na kweli ndio maana unakuta Muislamu halisi wa kweli yuko kwa ajili ya kusaidia, yupo kwa ajili ya kuwasaidia, sio kuua watu. No, kuua, muuaji ni muuaji tu. Biblia ina umeona kama mfano, nafikiri brother utakuwa unakumbuka ile 2003, mimi nawaitaga mashetani huyu Tony Blair na George Bush, walipoenda kuvamia Iraki pale wakidai kuwa huyu Saddam Hussein ni dikteta. Saddam Hussein anafadhili makundi ya kigaidi ambayo wao ndio wameyatengeneza, wanayafadhili, lakini wanamsingizia mtu mwingine. Oh, ana silaha za maangamizi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani inasema you shall not walk in devil's step. Usitembee kwa kufuata nyayo za shetani. Kwa bahati mbaya watu wanadhani shetani ni mtu amekuja na mapembe hivi. Shetani is so handsome. Yaani shetani ukimwangalia vile Tony Blair alivyo mpole mpole ndio shetani mwenyewe. Ukimwangalia Bush vile alivyo unaona yani mbona mzungu mpole, ndio shetani mwenyewe. Shetani hana makwato. Shetani hana mapembe kama tunavyo nini. Eti unaona ana jicho moja hivi. Lakini pia Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo muuaji ni muuaji tu. Muuaji sio Mkristo, muuaji sio Muislamu. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaongea hapa, usije ukachanganyikiwa. Tuungane kwa pamoja, ni Waislamu kwa Wakristo, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kupigania uzalendo wetu na ukuu wa Mwafrika. Dini zisitugawe. Matabaka ya dini yasitugawe, tubaki tuko kwenye track moja kwa ajili ya kupigania hizi rasilimali zetu. Na wale watu wanajua kabisa, watu weusi ukiwapelekea dini hapo umewakamata. Na sisi tunawaambia Mungu tumemshika na rasilimali zetu tutazilinda vizuri. Basi nikushukuru sana sana mwana IBM Channel, asante kwa kuwa pamoja nami, na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini nyuma ya kamera tulikuwa na James John Mwakambonja. Asante sana, ubarikiwe.